Wa jamii ya Mulembe wameonekana kuingilia kati katika juhudi za kutafuta suluhu ya kudumu katika chama hicho. Mike Kagongo na mengi zaidi.
Inakisiwa kuwa wapo wazee waliomwakilisha mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kwenye mkutano baina yao na wazee waliowakilisha seneta Moses Wetangula kutafuta suluhu. Lakini sasa wazee wa jamii ya Bakimwenyi, kaunti ya Bungoma, ambayo ni jamii ya mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi, wamesuta vikali baadhi ya wazee waliofanya mkutano huo wa kutafuta suluhu.
Hii ndio grupu ambayo anatakana aongee nayo na wao wazee wote, hao wengine ni walakai wale ambao wanajitakia.
Wanasema kikosi cha wazee kilichofanya mkutano na seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula hakina usemi wowote katika jamii hiyo, wakishikilia kuwa kama jamii hawatajihusisha kamwe na siasa za chama, kwani mahakama ndiyo itakayoamua uongozi halali wa chama cha Ford Kenya.
Tunangoja tu mpaka uamuzi vile utatolewa, na saa hizi sisi hatutaki mtu atuchokore tuanze kupikana kwa sababu ya uongozi.
Ukisikia ati watu wengine wameenda na wengine hawajaenda, hiyo ni kutawanyisha familia na ukoo wa Kimwei ni familia moja.
Uongozi wa chama cha Ford Kenya ulianza kuyumbayumba baada ya mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi na mwenzake wa Tongaren Eseli Simiyu kutishia kunyakua uongozi wa chama hicho kutoka mikononi mwa kinara Moses Wetangula.
Wengine wao hata si Bakimwei, wanaishi ndani yetu, lakini Bakimwei hatutaki kuanzisha vita kati yetu sisi Bakimwei na seneta.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.